Ya ndani zaidi. Adamu alikuwa yule mmoja ambaye hakuwa na uovu, maanisha alikuwa mwanamke, uhai wa Mungu. Unaona hapo? Alikuwa mwanamke, maanisha uhai wa Mungu. Alipoasi ndio kukaumbika mwanaume, ambao mwanaume huyu ndio hilo andiko, akawa neno, akapata mwili. Alipokuwa mwanamke alikuwa roho, uhai wa Mungu, hana damu wala hana maji. Alipoasi ndio kukawa na nini neno mauti, ambao ni Adamu, nyoka na Hawa. Ndio unamuona baada ya kupewa wanyama awataje majina pale Edeni, ni kwamba alikuwa anaona ule uovu wake. Alipotaja wale wanyama majina, akapewa usingizi mzito, kwamba alipoona ule uovu wake akaamua kufisha. Alipokufa, alipolala, ndio Yesu pale msalabani amekufa akiwa ile sita, kwa sababu ametambua kwamba amejitakia. Kwa hivyo akaondoa ile wazo lake na kule kujitakia, akabaki ile sita. Akiwa ile sita, akapewa ile moja, fumo la ubavu. Unaona, anafunga ndoa basi hapo. Baada ya kuwa amejifanyia kililetwa na amejifanyia hayo, alipopata mke wake aliyemwita Hawa, alimletea mauti, na kwa sababu aliletewa mauti, maana alikuwa amefanyika mwanaume, ikabidi sasa akaambiwa, hii ndoa ya wewe na mwanamke imekuletea mauti, inabidi sasa uunganishwe ndoa ya Mungu, kwamba uunganishwe, baba aunganishwe na mwana. Yesu akasema mimi na baba tu mmoja. Kuonyesha vitu ambavyo havionewi. Kwa hivyo Adamu hapa akiwa baba anaunganishwa na mwana. Mwana yupi? Mwana wa Mungu ambayo ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lile fumo la ubavu, kwamba hii sita inapewa ile moja ili aweze kuwa sabato ya Bwana. Umeona hapo? Huyu Adamu alikuwa lile neno sita, kwa hivyo akaunganishwa na huyu mwana ambao ni ile moja, fumo la ubavu. Huko alipoamka aliona mwanamke. Kuona mwanamke ni kwamba ni yeye sasa alikuwa amerudi kuwa yule mwanamke, na akasemaje? Huyu ni nyama katika nyama. Nyama ni mwili ambao ni andiko, alafu huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Mfupa ni ule uhai wa Mungu, kumaanisha hili andiko limepata uhai wake. Baba na mwana wameunganishwa, wamekuwa mwili mmoja. Saba, Sabato ya Bwana, mmoja hana uovu. Huo ndio mwili mmoja ambao Biblia inazungumzia, ndoa ya baba na mwana, kwamba hili giza lililokuwa limefunika huyu baba haonekani linaondolewa kwa kuunganishwa na ile nuru. Ndio unaona ile picha pale kwenye mwezi Inaonekana, maana hii nuru ambayo ni mwana imeunganishwa na yule baba ambayo ni ile picha, ile picha inaonekana, mwili mmoja. Ile jiwe lililokuwa limevunjika limeunganishwa, limekuwa jiwe lililo hai.